Wote ambao wana uhitaji wa mikopo wanapata mikopo hiyo. Sasa majibu hayo hayana uhalisia. Sasa wakati Mheshimiwa Naibu Waziri anajibu hapa akatoa akaonesha ishara kwenye majibu yake kwamba vijana wote wenye uhitaji wa mikopo wanapata mikopo, na kama wapo ambao hawapati mikopo pengine si wa Tanzania, ni wa Kenya. Sasa waheshimiwa wabunge, hiyo kwa sababu ni lugha ya mazungumzo, kwa hiyo mtu kidogo anakuwa yale majibu si kwamba ameandaa kabla, kwa sababu ni swali la nyongeza. Lakini hata hivyo, kwa sababu majibu haya hayajapeleka picha nzuri kwa vijana wetu ambao wanahangaika hapa na pale kujaribu kutafuta ajira, lakini pia kutafuta hiyo mikopo ili waweze kuboresha shughuli zao ambazo wamezianzisha, na wengine hawajaweza kuanzisha, wanatafuta mikopo ili waanzishe hizo shughuli zao. Kwa hiyo majibu ya namna hii hayakuwa yamejibu swali la mheshimiwa mbunge ambaye alitaka kujua wale vijana watasaidiwaje. Kwa hivyo hili swali nalo ambalo liliulizwa na Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, ili Mheshimiwa Waziri apate nafasi ya kurekebisha yale majibu yake aliyokuwa ameyatoa awali, swali hili litajibiwa upya hapa bungeni.
Haya, Dr. Tulia Ackson kwa mara nyingine. Na miongozo kama hii Mchox ni ya muhimu sana kwa sababu spika asipohitaji majibu sahihi ama majibu ambayo yana uhalisia, maana yake majibu ambayo yametolewa na wizara yamepotosha jamii.
Tumekula matango pori. Pori yenyewe.
Lakini sasa swali ambalo natamani kukuuliza.
Basi
nikisema natamani maana yake unaweza ukanijibu ama ukalipotezea. Hivi ikitokea mazingira kama haya, waziri ametoa majibu ambayo hayana uhalisia, anakuwa hajui au hajafanyia kazi vizuri?
Ile swali kwanza ilikuwa swali la nyongeza kwa mujibu wa spika. Lakini wakati mwingine